Praise Jesus. This is another day that God has given unto us to praise His holy name and to adore Him. He has done marvelous unto our life. I have seen His hand being upon us, helping us, guiding us, and showing us the way. It is marvelous and great things. We let us adore Him. Let us bow down for Him. Let us worship Him and do all kind of things that can praise His holy name. It is an awesome day. It is something grateful to praise our God, for He has done marvelous and great things in our life. Let's pray so that we can hear just a word. Jehovah God Almighty, who reigns forever, I adore you and praise your holy name. Let the word that we are going to hear to have a positive impact in our life and forgive us the understanding. In Jesus' mighty name, pray, believing and trusting in your holy name. Amen. In Psalms 139, it says, You have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. Please, peace, perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely. You hem me in behind and before, and you lay your hand upon me. If you can lead the whole of it, it tells us how our God understands about us. He know everything. He know wherever we go. He know we will do what and what. He know that we are going to do this and this. He know we are going to go here and here. He know we are going to eat this. He know we are going to breathe what kind of air. He know tomorrow where you are going to be. He know what you are going to eat tomorrow. He know everything about us. And anajaribu kila wakati kutulinda mbele yetu, nyuma yetu. Ako tu, hakuna wakati tunaweza mtafuta tumkose. Ayubu alikuwa anasema amemtafuta kila mahali, lakini hakuna mahali alipata. Bali alikuwa ameketi tu kwa mkono wake, anakuwa everything, any time anakuwa at the throne, hapo ndipo anaketi kwa kiti chake, na hata waitoka hapo, haezi toka hapo. Manake hiyo kiti inafaa kuwa kwa roho zetu, inafaa kuwa kila mahali kwetu, na ataishi kuwa kwa hicho kiti ili akaweza kutupa kila kitu tunachokihitaji, na atatenda kulingana na mapenzi yake. Atatutendea makuu, atatubariki, atatuongoza. Acha tumtumainie huyu Mungu ambaye anatuelewa kwa kila jambo, ambaye anaweza kutenda mambo yote bila kuuliza mtu yeyote. Ni Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Tumwamini, tumwabudu na tumshukuru kila wakati na kila jambo likuwe kwake. Mungu apewe sifa, aabudiwe kila wakati. Ni neema yake Mola, ametenda makuu na jina lake litukuzwe kila wakati. Je, tukaweza kumwabudu kwa kuomba. Mungu Baba Mwenyezi uliye mbinguni, twaja mbele zako twakushukuru kwa yale yote umetenda. Ni neema yako na nguvu zako, maanake tunajua ya kwamba kama si wewe tungekuwa tumeisha na tunasahaulika. Umetenda makuu katika maisha yetu, umekuwa nasi, umetulinda na umetuonyesha wema wako. Enenda kuwa nasi kila wakati na utubariki kwa neema yako, na ni katika jina la Mungu Baba mwenye Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amina, amina, amina. Kweni na siku njema iliyo na fanaka zake Mola, neema yake Mungu iwe nanyi, na tupatane siku ya kesho mara papa papa, tukimwabudu, tukimshukuru, tukieneza injili yake, manake tunaambiwa kwamba injili yake inahitajika kuenezwa. Mungu awabariki, mkuwe na siku njema na nawapenda nyote. Shalom, shalom, shalom.